Katika kijiji kidogo cha Masumbwe, ndani ya moyo wa Afrika Mashariki, aliishi mwanamke kijana aitwaye Amina. Maisha ya Amina yalikuwa kielelezo cha uvumilivu na matumaini, licha ya changamoto za kiafya zinazowakumba wengi katika kijiji chake. Kama watoto wengi wa kijiji, alikulia akishuhudia wazazi wake wakipambana na magonjwa yanayoweza kuzuilika kama malaria, shinikizo la damu na kisukari. Miaka ilipita na Amina alikuwa akiendelea kuona wazazi wake na watu wa kijiji wakienda hospitali za mbali kwa matibabu ya kisasa, gharama za safari, dawa na vipimo zikiwa mzigo mkubwa kwao. Wakati mwingine hata wakienda hospitalini, dawa hazikupatikana au ugumu wa kupatikana kwa huduma bora uliwafanya wengi wao kutoweza kupona. Aliwaona wazazi wake wakiteseka, huku fedha walizokuwa nazo zikiishia kwa vipimo na matibabu yasiyoleta nafuu ya kudumu. Amina alijua ni lazima kuwe na njia nyingine. Alikumbuka jinsi bibi yake, ambaye alikufa akiwa na umri wa miaka 90, alivyotumia tiba za mitishamba miaka yote ya maisha yake. Bibi yake alikuwa akijua mimea na mizizi mbalimbali zilizokuwa na nguvu za kipekee za kuponya. Aliponywa maumivu ya tumbo kwa chai ya tangawizi, mafua na kikohozi kwa mchanganyiko wa majani ya mti wa mvumbasi. Amina alianza kujifunza siri hizo, akitumia muda mwingi kufuatilia mimea porini na kujifunza kutoka kwa wazee wa kijiji walioelewa tiba hizi za asili. Mambo yalibadilika wakati Amina alipokutana na kundi la waganga wa mitishamba kutoka kijiji cha jirani. Walikuwa wamesoma juu ya mimea mbalimbali inayopatikana katika misitu ya Afrika na walijua jinsi ya kuzitumia kwa ufanisi kupambana na magonjwa magumu kama kisukari, presha, hata saratani. Waliamini kuwa tiba hizi hazikuwa tu bora, bali pia ziliokoa uchumi wa familia nyingi maskini za vijijini ambazo hazikuwa na uwezo wa kugharamia dawa za hospitalini. Amina aliamua kujiunga nao. Alijifunza jinsi ya kuchanganya mizizi ya mti wa mwarobaini kutengeneza tiba ya malaria, kutumia majani ya aloe vera kwa kutibu magonjwa ya ngozi, na mizizi ya mti wa msaji kupambana na matatizo ya kupumua. Alianza kuwasaidia wanakijiji wenzie kwa tiba hizi za asili, na matokeo yalikuwa ya kushangaza. Watu walipona haraka na kwa gharama nafuu. Hakukuwa na safari ndefu za kwenda mjini wala gharama kubwa za matibabu. Kadri muda ulivyopita, tiba za mitishamba zilianza kuwa maarufu zaidi. Amina, sasa akiwa mtaalamu wa tiba asilia kijijini, alijipatia heshima kubwa. Alianzisha kliniki ya mitishamba na watu kutoka vijiji vya mbali walimiminika kwake kutafuta tiba. Wakulima na wafanyabiashara wadogo walipata ahueni kiuchumi kwa kuwa hawakulazimika tena kuuza mifugo au mashamba yao ili kugharamia matibabu ghali. Serikali ilipoona mafanikio haya, ilianza kutambua thamani ya tiba asilia. Wizara ya Afya ilianza kushirikiana na waganga wa mitishamba kama Amina, wakifanya tafiti na kuhakikisha usalama wa tiba hizi. Vyuo vikaanza kutoa elimu juu ya mimea na matumizi yake katika tiba, na waganga wa mitishamba wakapata ujuzi wa kisasa wa kuchanganya tiba za kiasili na matibabu ya hospitali. Kwa Amina, safari haikuwa rahisi. Aliwahi kukatishwa tamaa alipoona baadhi ya watu wakipuuza tiba za mitishamba wakiona ni za kizamani. Lakini alisonga mbele akiamini kuwa njia ya kuokoa jamii yake ilikuwa kwenye mizizi na majani ya mimea aliyoijua tangu utoto wake. Kwa uvumilivu, maarifa ya kale na ubunifu, Amina alisaidia kubadilisha maisha ya watu wa kijiji chake na hata jamii nzima ya Afrika Mashariki, akithibitisha kuwa tiba za mitishamba si tu suluhisho la kiafya, bali pia ni nyenzo muhimu ya kiuchumi kwa Afrika. Hivyo, kwa msaada wa tiba za asili, afya na uchumi wa watu wa Masumbwe na vijiji vingine ulianza kufufuka. Maarufu wa Amina na tiba zake za asili ulizidi kuenea zaidi ya mipaka ya kijiji cha Masumbwe. Watu kutoka miji mikubwa wakijaribu kupata tiba za magonjwa sugu walianza kuwasili kijijini. Wawekezaji pia walivutiwa na uwezo wa biashara uliokuwa ukikua katika sekta ya tiba asili. Hata hivyo, pamoja na mafanikio haya, Amina alikabiliwa na changamoto mpya. Baadhi ya waganga wa jadi walianza kumwonea wivu, wakihofia kuwa umaarufu wake ungepunguza wateja wao. Wengine walimtuhumu kwa kutumia uchawi, wakidai kuwa tiba zake zilikuwa na madhara ya muda mrefu. Serikali, ingawa ilikuwa imeshaanza kushirikiana na waganga wa jadi, bado ilikuwa na mashaka kuhusu usalama na ubora wa tiba hizi. Walikuwa na wasiwasi kwamba wagonjwa wangeacha kutumia dawa za kisasa na kuamini tu katika tiba za asili. Amina aliamua kukabiliana na changamoto hizi kwa njia ya busara. Aliandaa semina na mafunzo kwa waganga wengine wa jadi, akiwaonyesha umuhimu wa kufanya kazi pamoja kwa manufaa ya jamii. Aliwashirikisha katika utafiti na kubadilishana ujuzi. Kwa kufanya hivyo, aliweza kuunganisha waganga wengi wa jadi na kuunda umoja ambao ulisimamia ubora wa tiba za asili. Kwa upande mwingine, Amina aliendelea kufanya utafiti na kushirikiana na wataalamu wa afya kutoka vyuo vikuu. Alihakikisha kuwa tiba zake zilikuwa salama na zilikuwa na ushahidi wa kisayansi.
Alianzisha maabara ndogo katika kliniki yake, ambapo angeweza kufanya vipimo vya msingi kwa mimea na bidhaa zake. Serikali, ikiona juhudi za Amina na umoja wa waganga wa jadi, iliamua kuwekeza zaidi katika sekta ya tiba asili. Walianza kutoa leseni kwa waganga wa jadi kuhakikisha kuwa wanatoa huduma salama kwa wagonjwa. Walianzisha mashamba ya mimea ya dawa ili kuhakikisha upatikanaji wa malighafi kwa bei nafuu. Amina aliendelea kuwa kiongozi katika harakati za kutambua na kukuza tiba za asili barani Afrika. Alialikwa kuhudhuria mikutano ya kimataifa na kushiriki uzoefu wake. Aliandika vitabu na makala kuhusu tiba za asili na akapata tuzo nyingi kwa mchango wake katika sekta ya afya. Hadithi ya Amina ni ushahidi wa nguvu ya uvumilivu, ubunifu na ushirikiano. Ameonyesha kuwa tiba za asili zinaweza kuwa suluhisho endelevu kwa changamoto za kiafya zinazowakabili watu wengi, hasa katika nchi zinazoendelea.